Afdalu salati wa tamu taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani zetu tunazozifunga zikubalike. Amin, amin, amin. Nizungumzie sharti za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambazo ni 5. Sharti ya kwanza, anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza awe Muislamu. Kwanza awe Muislamu. Sharti ya pili, anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani awe mkubwa. Mkubwa kwa maana awe baleghe, awe na akili, miaka 15 na kuendelea. Lakini isipokuwa inatakiwa kisheria mtoto aliyefikia umri wa miaka 7 huyu anatakiwa azoeshwe kufunga Ramadhani kama ilivyokuwa kule kipimo kiasi kwenye swala, muru auladakum bisalati li sab'i sinina wadribuhum alaiha wa hum auladu ashrin, wapigeni watoto wenu katika wapigeni watoto wenu, muru, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Wakifika umri wa miaka 10 hawaswali, wapigeni. Kiasi ile, kipimo kile kinakuja kwenye funga vile vile. Mtoto akiwa amefikia umri wa miaka 7 anatakiwa azoeshwe kufunga Ramadhan. Akifikia umri wa miaka 10 akiwa ana uwezo, sharti akiwa ana uwezo wa kufunga miaka 10, ana uwezo. Mwingine anaweza akawa amefika miaka 10 lakini hana uwezo wa kufunga. Akifika miaka 10 akiwa ana uwezo wa kufunga afunge, na kama hafungi na uwezo anao apigwe. Sharti awe na uwezo. Hii sharti ya pili. Baada ya kwanza Uislamu, ya pili kuwa mkubwa, ukiacha mtoto. Sharti ya tatu itaka, kuweza, awe na uwezo. Kuna mwingine ni mtu mzima, kuna mwingine anaumwa maradhi ambayo kwamba hayatarajiwi kupona. Tutajua mbele hapo ufafanuzi wake, hawa wanatakiwa wafanye nini. Lakini sharti ya tatu kuweza kufunga. Mtu mzima asiyeweza kufunga huyu halazimishwi kufunga. Anayeumwa maradhi ambayo kwamba hayatarajiwi kupona, yale maradhi yale ni vigumu kupona, huyu naye vile vile anaruhusiwa kula. Utayajua vipi haya maradhi yatakayomfanya yeye yamruhusu kula? Almaradhu alladhi yubihu alakla, maradhi ambayo yanayohalalisha yeye kula. Haya maradhi akisema afunge, anaweza akapata madhara, ataangamia, anaweza akafa, au anaweza akapata madhara yoyote, au haya maradhi yatamchelewesha yeye kupona kwa haraka, au haya maradhi yatamzidishia maradhi. Maradhi ambayo yanayohalalisha kula, akifunga atapata madhara. Sasa kama itakuwa vidonda vya tumbo au maradhi gani haya na kuendelea, au haya maradhi yatamzidishia maradhi, au haya maradhi yatamcheleweshea yeye kupona ule ugonjwa wake, huyu anaruhusiwa kula. Hii ndo dhabit, namna ya kudhibiti maradhi ambayo kwamba yeye yanamfanya ale, yubihu lahu al-akla. Sharti ya tatu hiyo ya kufunga. Sharti ya nne ya kufunga, asiha, awe na siha, awe na afya. Ya nne, awe na siha, awe na afya. Kama hana siha, hana afya, asijilazimishe. Sharti ya nne. Sharti ya tano, awe mtu mkazi, al-iqama, mkazi, asiwe msafiri. Akiwa msafiri, safari ambayo inayofikia kilomita 82 Akiwa msafiri safari ambayo kwamba inayofikia kilomita 82, safari ndefu hiyo, huyu kwake yeye anaruhusiwa kula, halazimishwi kufunga. Sheria ni nyepesi. Inna Allaha ta'ala radiya lakum al-yusra wa kariha lakum al-usra, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna uzito. Mungu ameifanya dini yetu nyepesi, wala mambo yake ya dini, sheria za dini, hukumu za dini hajazifanya zikawa nzito. Kwa hiyo safari ambayo kwamba inayofikia kilomita 82, hii safari kwake yeye anaruhusiwa kufuturu kula, isipokuwa tu kama ana uwezo wa kufunga na akasema mimi nitafunga, hata kama safari itakuwa ni safari ndefu, lakini akasema mimi nitatahammal, nitavumilia mimi mwenyewe nitafunga, sheria haimkatazi, na ndio bora hivyo, sheria inasema hivyo. Bora zaidi kwa msafiri kama ana uwezo wa kuvumilia kwenye safari yake, bora zaidi afunge. Kama hana uwezo wa kuvumilia kwenye safari, sheria dini haimkalifishi, haimlazimishi, atakula, baadaye atakuja atalipa. Hizi ndi sharti tano, shurutu wujubi saum. Sharti hizi tano ndiyo zinamfanya mtu lazima afunge. Ya kwanza awe Muislamu. Ya pili awe mkubwa, baleghe, miaka 15 na kuendelea. Lakini tukasema kwamba kama mtoto amefikia umri wa miaka 7 atazoeshwa kufunga funga ili azoee kufunga. Akifikia umri wa miaka 10 sasa hapo atatakiwa afunge akiweza. Kama ana uwezo wa kufunga, amefikia umri wa miaka 10 halafu hataki kufunga, atapigwa. Ama kama ana uwezo, nukta iko hapo, kama ana uwezo. Mwingine anaweza akafika miaka 10 na hana uwezo wa kufunga kutokana na alivyo. Watoto wanatofautiana, usimlazimishe. Hiyo ni sharti ya pili. Sharti ya tatu tukasema ni kuweza. Mgonjwa ambaye maradhi yake hayatarajiwi kupona na mtu mzima, hawa hawana uwezo kuweza. Mwenye hedhi na nifasi pia vile vile hawana uwezo wa kufunga hawa. Tatu hiyo. Sharti ya nne tukasema uzima, siha, awe na uzima, awe mzima. Mgonjwa hawezi kufunga. Sharti ya tano na ya mwisho tukasema awe mkazi, asiwe msafiri, kwa sababu akiwa msafiri sheria inamruhusu yeye kula. Lakini tukasema hivi, bora zaidi kama mtu anaona anao uwezo wa kufunga hata kama ni msafiri na hata kama sheria inamruhusu wale, lakini uwezo wa kufunga anao, basi bora zaidi afunge. Tukimaanisha kwamba ni hivi, msafiri huyu bora kwake nini? Afunge au ale? Swali lipo kama kwa namna hiyo. Huyu msafiri kwake ni bora afunge au bora ale? Bora afunge, bora afunge kama anao uwezo wa kufunga. Kama hana uwezo wa kufunga basi ale. Hizi ni sharti ambazo kwamba zinamlazimu mtu afunge. Na tukasema maradhi yanayomfanya mtu yeye iwe halali kwake yeye kula ni maradhi ambayo kwamba yatampelekea yeye kama yeye kupata maafa akisema afunge, au nafsi yake italetea madhara, au yale maradhi yatazidi akisema nifunge, au kule kupona kutachelewa akisema mimi nifunge. Haya ndiyo maradhi ambayo kwamba sasa wewe utaangalia, sio lazima awe vidonda vya tumbo, maradhi yoyote yale yatakao kuletea wewe matatizo, hayo maradhi yoyote yale, au yatakucheleweshea wewe kupona hayo maradhi yako, au yatakuzidishia maradhi, wewe kula, lakini utatakiwa ulipe.